Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu hii ya Vijimambo. Kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja ambayo ni chwara, nataka tutafakari pamoja nawe. Hii tabia iko vipi? Naam, kuna jamaa mmoja alikuwa ameoa binti fulani na wakawa basi wakakaa kwa muda kiasi na wakatofautiana, wakatengana. Na walipotengana, huyu ndugu ametoka wakati mmoja amemtembelea dadake, dadake kuzaliwa, akienda kuona anapata yule ambaye alikuwa mke wake, of course walikaa pamoja I think 2 years. Yule ambaye alikuwa ni mke wake walikuwa wanapendana, lakini wakakosana, wamekosana kabisa, ni kama jua imerudi kaa, wamekaa away, wamekaa separate for a year and something. Kwa hiyo basi akienda kwa dadake, dadake ambaye ni toka nitoke, anapata dadake ameajiri yule ambaye alikuwa ni mke wake. Mpaka jamaa anazusha dada, yani unaajiri aje ya ex wangu? Yani unamwajiri aje ndio nikikuja hapa nimuone? Swali ambalo najiuliza tu pale, je, dadake alifanya makusudi ndio angalau warudiane, maybe wapatane, wasuluhishe mambo yao, warudiane, ama ni huyu mtu, ni huyu alikuwa anatafuta kazi genuinely na akamhurumia akampatia kazi ya nyumbani, ama what happened? Na huyu ndugu akona haki ya kukasirika, lakini kwa njia moja au nyingine, kwanza hapa nataka nijue kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara ni ipi? Ni huyu dada kwa ajili mke ambaye alikuwa ni mke wa ndugu yake kwa kujua tu, maana alikuwa anamjua, ama huyu dada naye kutafuta kazi kwa ndugu ya mume wake ambaye ni ex akijua kwamba walikosana, ama pia ni huyu ndugu kasirika kuona kwamba dadake ameajiri ex wake. Which is which? Kwenye tabia chwara leo nataka tusemezane tu kwenye tabia chwara. Je, which is which? Na tabia chwara hapo ni ipi? Haya, semezana nami pale kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Ngaje tutasema kama wewe ni mmoja wenye tabia chwara, achana nayo tabia chwara hapa ntaka VMM kipenda Victor Mandala. Naam, make sure umesubscribe pale. Sijui tabia chwara ni ipi bana hii. Kwa hivyo subscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno na subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu kwenye comment section nijuze unatazama ukiwa wapi, na niambie wafikiria kati ya hizo tatu tabia chwara ni ipi? Ya kwanza iwe basi ni huyo mwanaume, ya pili ni dadake, ama ya tatu of course ya kwanza ni huyu mwanamke ambaye ameolewa ametafuta kazi kwa ndugu yake, kwa dada ya mume wake ambaye anajua kwamba alikosana, of course mume wake ni ex, ama ni huyu dada ambaye ameajiri ex wa ndugu yake akijua kwamba alikosana, ama ni huyu ndugu ambaye anakasirikia dada yake kwa kuajiri ex wake maana walikosana. Semezana nami pale, make sure umesubscribe. Mungu akutende wema. Bye bye.